Kwamba mnamo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya saa 8 usiku, polisi mkoani Mbeya kufuatia taarifa za kiintelijensia tulifanya misako ya uhalifu na wahalifu na kufanikiwa kukamata watuhumiwa wanane wa matukio ya kuvunja na kuiba. Majina ya watu ambao tuliwakamata ni pamoja na Elia Ngovule, huyu ana miaka 22, mkazi wa Mbalizi; Lisbon George ana miaka 27, mkazi wa Uyole; watatu Elia Ruben miaka 21, mkazi wa Mbalizi; wanne Ofren Mwakipesile ana miaka 35, mkazi wa Mbalizi; Jibu Mumba ana miaka 24, mkazi wa Mbalizi; Victor Sanke ana miaka 22, mkazi wa Iyunga; Dennis Joseph miaka 22, mkazi wa Iyunga, pamoja na Furaha Kandonga ana miaka 35, mkazi wa Mbalizi. Watuhumiwa wamekiri kujihusisha na matukio ya uvunjaji na kuiba nyakati za usiku na mchana katika mji mdogo wa Mbalizi na maeneo ya Iwambi na Iyunga jijini Mbeya. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na pindi upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani kwa hatua zaidi. Sambamba na hilo, katika mwendelezo wa misako dhidi ya wahalifu wa matukio ya kuvunja nyumba na kuiba, tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu, polisi mkoani Mbeya tulifanya msako huko maeneo ya Iduda na Nsoho jijini Mbeya na kuwakamata watu wawili ambao ni Rajabu Richard ana miaka 21, mkazi wa Nsoho, pamoja na Tumaini Nelson miaka 18, mkazi wa Nsoho. Watuhumiwa wamepekuliwa katika makazi yao kwa mujibu wa sheria na kukutwa wakiwa na mali za wizi ambazo ni simu mbili za mkononi na redio moja. Upelelezi wa kesi bado unaendelea. Lakini sambamba na hilo, tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu jana majira ya saa 11 na nusu jioni katika kijiji cha Igava, kata ya Mawindi, tarafa ya Rujewa, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, tulifanya msako na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja wa muda mrefu mwenye tuhuma za kujihusisha na matukio mbalimbali ya uvunjaji, Bwana Samato Mbasha mwenye miaka 35, mkazi wa Igava, mlinzi wa soko, akiwa na bidhaa mbalimbali alizoiba kwa watu tofauti tofauti na nyakati tofauti. Mtuhumiwa tumemkuta akiwa na baskeli sita, kompyuta mbili, TV flat screen tatu, viti vya plastiki nane, spika tatu, redio sabufa tatu, redio ndogo mbili, mitungi ya gesi miwili, birika la umeme moja, cherehani moja, begi moja lenye nguo mbalimbali, mashine za kunyolea nywele mbili, ngazi ya chuma moja, mzani mmoja, vifaa mbalimbali vya umeme, betri ya gari moja, stuli ndefu ya baa, msumeno na vifaa mbalimbali vya kuvunjia nyumba na maduka. Ameeleza kuwa majira ya usiku akiwa kazini kama mlinzi hutumia muda huo kuvunja maduka na kuiba. Huyu ameweka kama mlinzi, lakini kumbe usiku ule ule anapokuwa kwenye lindo lake ananyanyuka anavunja madukani, anakuwa sasa ni sehemu mwizi. Baadhi ya wahanga wamezitambua mali zao. Tutamfikisha mahakamani ushahidi utakapokamilika. Katika tukio lingine ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 5 na nusu usiku katika mtaa wa Mtakuja, kata ya Usongo, tarafa ya Usongo, wilaya ya Mbeya vijijini mkoani Mbeya, tumefanikiwa kumkamata Fredi Haule mwenye miaka 18, mkazi wa DDC Mbalizi, anayejihusisha na matukio ya uvunjaji wa nyumba na kuiba TV, redio na vyombo vya ndani. Mtuhumiwa amehojiwa na kukiri kujihusisha na matukio ambapo alieleza kuwa alivunja nyumba ya Clerina Zakaria na kuiba ndoo mbalimbali za Clerina na baadaye alipopekuliwa alikutwa na ndoo hizo. Na tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 10 jioni huko katika maeneo na kata ya Ilomba, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, jeshi la polisi fanya msako na kufanikiwa kumkamata Herman Mliuka, huyu ana miaka 29, mkazi wa Ilomba, kwa kosa la kuvunja nyumba usiku ya Victoria Ngimba na kisha kuiba kitanda cha chuma pamoja na magodoro mawili, neti moja, TV flat screen moja aina ya Samsung inchi 32 pamoja na redio moja sabufa aina ya Homebase. Baada ya kumhoja amekiri kuhusika na tukio hilo na alipopekuliwa katika makazi yake alikutwa na kitanda kimoja cha chuma, magodoro mawili na neti, vyote vimetambuliwa na mhanga. Mtuhumiwa tutamfikisha mahakamani kwa kosa la kuvunja na kuiba. Sambamba na hilo ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 6 na nusu mchana polisi mkoani Mbeya tulifanya msako katika kizuizi cha Kayuki, kata ya Ilima, tarafa ya Kati, wilayani Rungwe mkoani Mbeya, tukamkamata Neema Bukuku ana miaka 34, mkazi wa Gombe Uyole Mbeya, akiwa na bangi kiasi cha debe tatu sawa na uzito wa kilo 13 ndani ya mfuko wa sulfate, akiwa ndani ya gari aina ya Costa akitokea Kyela kwenda Mbeya. Huyu mtuhumiwa anaenda ananunua madawa ya kulevya huko kwenye nchi za wenzetu, nchi jirani kama Malawi mpakani, analeta hapa anapeleka Uyole kwenda kuuzia vijana na kutuharibia vijana. Tutamfikisha mahakamani. Sambamba na hilo ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 1 na dakika 45 jioni huko kizuizi cha polisi Chalangwa kilichopo kata ya Chalangwa wilayani Chunya Askari polisi tulifanikiwa kumkamata wahamiaji haramu 14, kati yao wanaume 11 na mwanamke mmoja na watoto wawili, wote raia wa Rwanda, waliokuwa wanasafiri kutoka Tabora kuingia Mbeya kwa madai kuwa wanaelekea Malawi kutafuta kazi kwa kutumia usafiri wa basi namba T 860 BDR, basi la kampuni ya Hamed Prince. Watuhumiwa wote wanaendelea na mahojiano, baada ya hapo tuwafikisha mahakamani. Tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 5:30 usiku, polisi mkoani Mbeya tulifanya msako mtaa wa Mtakuja, kata ya Utengule Usongwe, wilayani Mbeya vijijini, na ambapo katika msako tulimkamata Fred Pius miaka 28, mkazi wa Mageuzi, akiwa na pikipiki ya wizi namba MC 471 aina ya Boxer. Mtuhumiwa amekiri kuiba pikipiki hiyo na tunatarajia kumfikisha mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 1 asubuhi, polisi mkoani Mbeya tulifanya msako huko maeneo ya Mtakuja, kata ya Utengule Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilayani Mbeya, katika mkoa wa Mbeya, na kufanikiwa kumkamata Leodi Gambunda miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mbalizi na mkazi wa Shigamba. Tukamkuta akiwa na risasi moja ya SMG. Mtuhumiwa tunaendelea kumhoji aweze kutuambia alikopata risasi hiyo, na inawezekana anamiliki silaha hiyo au alikoiokota au ameipataje, sisi tutaijua baadaye. Kwa hiyo upelelezi wa kesi bado unaendelea. Nizidi kuwashukuru sana wakazi wa Mbeya kwa kuendelea kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Na polisi ukiwapa taarifa za uhalifu na wahalifu, sisi tutaendelea kufanya kazi. Tunataka tufike mahali Mbeya matukio ya uvunjaji yawe ni historia. Pale popote panapotokea tukio la uvunjaji, toa taarifa kituo cha polisi, sisi tutaendelea kwa sababu tuna database kubwa ya kutosha ya wavunjaji wengi. Wezi wadogo wadogo tuna majina ya kutosha, listi ya watu ambao ndio shughuli zao. Na bahati nzuri wenye wanaofanya matukio ya uvunjaji wengi ni watu wa mkoa huu, wanazunguka mumu kwa mumu katika wilaya za mkoa huu. Kwa hiyo tunazidi kuomba Watanzania, wakazi wa Mbeya, wenye viti wa mitaa ambao nimesema ni makamanda kwenye mitaa yao, makundi ya sungusungu ndio dawa maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza huu ujinga ujinga. Tuendelee vikundi vya ulinzi shirikishi kwa sana, tuendelee kufanya misako ili watu wetu waendelee kufanya shughuli za kujipatia kipato badala ya kuacha saa zote wanafanya kazi ya kuchunga ndani ya nyumba, na huku ameshafanya kazi, ameshanunua mavitu yake akaweka ndani, yeye anafanya tena kazi ya kulinda nyumba badala ya kwenda kuendelea kufanya kazi. Mijizi inaanza kutembelea huko pembeni, umetoka tu inavunja mlango inaingia na kuiba. Sisi kwa Mbeya hatutaweza kuwavumilia. Nazidi kuwashukuru sana wana Mbeya na wote mnaonisikiliza, naomba endeleeni kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa jeshi la polisi. Matunda ndio kama haya tunayoyaona.